Ni muhimu ikiwa sisi tutajitambua ni kina nani, tujue malengo tunaotakiwa tuwe nao ni yapi, na tuweze kupangilia namna gani tutafikia malengo yetu. Hauwezi kuwa unatamani tu na ukakipata unachokitamani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi alamani. Mwenye akili ni yule atakayehesabu nafsi yake na afanye bidii na atende mazuri yatakayomnufaisha baada ya kifo chake. Lakini aliyezembea, asiyekuwa na akili, ni yule ambaye kwamba yuwafuata matamanio ya nafsi yake kisha bado yutamani mazuri kwa Allah tabaraka wa taala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa anayekataa. Anayetaka kuingia peponi atafanya bidii, na asiyetaka kuingia peponi atacheza wala hatakuwa na bidii. Kwa hiyo ikiwa sisi tunataka kufikia malengo yetu ya kupata radhi za Allah na kurehemewa na Allah na kuingia katika pepo ya Allah, basi tufanye bidii tuwe tutakuwa na sababu za kupata hayo malengo yetu. Ndio kaona Allah asema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehema ya Allah iko karibu kwa wale wanaotenda mema. Usifanye maovu alafu ukasema natarajia rehema ya Allah. Fanya mazuri, hayo ndio yatakuwa ni sababu ya kukupelekea wewe upate rehema ya Allah. Fanya bidii na ujue, wama min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha ar-rakha'u biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali waman talaba al-ula sahira al-layali waman rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talabi al-muhali tarumu al-izza thumma tanamu layla yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Anayetaka jambo la juu zaidi basi ajiandae na tabu kubwa zaidi, na anayetaka kitu cha thamani zaidi basi ajiandae na hatari kubwa itakaomkumba kwa kitu kile, kwani lulu inatolewa katika kina cha bahari, na anayepiga mbizi kuifuata lulu basi lazima akumbane na hatari za papa, hatari za wanyama wakali wakali, kwa sababu yataka kitu cha thamani. Ingekuwa kufaulu ni rahisi, basi hakuna yoyote angepewa thamani katika jamii kwa kuwa amefaulu. Lakini kwa sababu kufaulu ni ngumu, ndo maana anayefaulu jamii inamthamini na inampatia kipaumbele zaidi. Kwa hiyo ni sisi tutakase nyoyo zetu na tuwe na malengo mazuri ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, na twende mbio, tufanye bidii kwa kila njia, tusibakie tukitumika kila mahali, tusibakie tukiwafikisha watu kwa malengo yao, tusibakie kama vile wanavyosema nieleze ndoto yako niifanyie kazi, na wewe rudi ukaote ndoto nyingine, rudi ulale uote ndoto nyingine. La, sisi tuwe na malengo na tuwe na subra na tujue ya kuwa kila mmoja anafaulu kwa wakati wake. Mti mmoja utatoa matunda mengi, lakini matunda yote hayo hayataiva kwa wakati mmoja. Mti mmoja unatoa matunda mengi, kuna mengine yataiva na kuna mengine yataharibika. Mti mmoja unatoa matunda mengi, kuna mengine yatakuwa matamu na mengine yatakuwa machungu. Hii tupe funzo, tunaishi katika ardhi moja, kuna wengine ni wema, wengine ni waovu, kuna wengine watafaulu, kuna wengine watafeli, na kila mmoja ana wakati wake wa kufaulu. Likulli ajalin kitab, kila mmoja ana wakati wake wa kufaulu. Ikiwa umefaulu leo, usikate tamaa wewe ambao kwamba hujafaulu, kesho utafaulu. Kinachotakiwa tuweke nia njema kwa Allah na dhana mzuri, na biidhnillah kila mmoja atapata kulingana na kile alichogawiwa na Allah tabaraka wa taala.